Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ilivyo ada na kawaida yangu, nikiwa sina khutba napenda kutoa nasaha fupi ambazo natarajia huwa hazizidi dakika 10 hadi 15. Na nasaha zangu za leo zinasema: Waislamu tutubie taubatan nasuha. Waislamu tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuleta taubatan nasuha. Nini maana ya taubatan nasuha? Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tahrim ametuita Waislamu, ametunadi Waislamu na ametutaka Waislamu tutubie kwake yeye Allah taubatan nasuha. Sikiliza Allah anavyosema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Enyi mlioamini, tubieni kwa Allah toba ya kweli, taubatan nasuha. Nini maana ya taubatan nasuha? Masahaba watatu, Umar ibn al-Khattab, Ubay ibn Ka'ab na Ibn Mas'ud, masahaba hawa watatu wameitafsiri taubatan nasuha kama ifuatavyo, wakasema: an yatruka dhanba wa an la yauda ila dhanbi kama la yaudu allabanu ila ad-dar. Taubatan nasuha, wanasema ni mtu kuiacha ile dhambi, ni mtu kuacha lile janga alilo nalo, ni mtu kuachana na kosa analolifanya kila wakati, aliache moja kwa moja na asirudie, kama ambavyo ilivyo vigumu maziwa kurudi katika chuchu la mama. Mwanawachuoni Al-Hasan alikuwa akisema taubatan nasuha maana yake ni mtu kuleta majuto, ndo taubatan nasuha, na kutorudia kosa. Mwanawachuoni Al-Kalabi naye anatuambia taubatan nasuha, kuleta istighfar kwa mdomo, kwa ulimi, kujutia katika moyo na mwili kujizuia kutofanya tena kosa lile. Sasa mtu akileta taubatan nasuha, nini faida atakayoipata? Sikiliza Allah anasemaje: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah taubatan nasuha, taubatan sadiqatan, tauba ya kweli. Nini matunda yake mkitubia taubatan nasuha? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum Mkifanya hivyo mkatubia tauba ya kweli, taubatan nasuha, basi huenda Mola wenu mlezi akawafutia kabisa madhambi na makosa yenu. Kufutiwa madhambi na makosa peke yake? La wallah. Angalia kinachofuata, wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni ndani ya pepo ambayo chini yake hupita kila ya aina ya mito. Kwa faida ya taubatan nasuha katika aya hii Allah kataja faida ngapi? Faida kuu ngapi ndugu zangu? Mbili. Faida ya kwanza kufutiwa madhambi, faida ya pili kuingizwa peponi. Waislamu, Allah katika suratu An-Nur anatuambia watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, watubu ila Allah, tubieni kwa Allah, ayyuhal mu'minun, enyi waumini, jami'an, nyote, la'allakum tuflihun. Mkifanya hivyo nyote, mkitubia kwa Allah, mkarejea kwa Allah, basi mujue kwamba mtafaulu mbele ya Allah jalla fi'ula. Nataka nihitimishe kwa suali. Kuna dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuisameh? Swali hilo mmezoea kuniuliza nyinyi maswali, nikitoa dakika 10 maswali matatu tunamaliza, na leo tunataka matatu tu, kwa sababu tuna mgeni na mmoja katika wahadhiri wakubwa wa Kiislamu anayefanya kazi kubwa katika Uislamu na anayetembea nchi mbalimbali katika Afrika hii kwa ajili ya kulingania da'wa ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na kuwalingania wasiokuwa Waislamu waje katika Uislamu. Ndugu yetu almaarufu Muhoro, Shabani Muhoro, mtamuona pengine ni mgeni katika msikiti huu, na ni kweli ni mara ya kwanza, lakini tutampa fursa walau atusalimie na atupe mawili matatu. Sasa nataka nihitimishe, kuna dhambi ambayo Allah hatoisamehe kabisa? Mbona mnaniangalia? Ipo? Wewe umesema hapana, mwingine akasema ipo, wewe umesema ipo. Ha, wewe ipi? Huyu anasema shirki. Ndugu zangu, katika suratu Nisa sura ya 4 Allah mara mbili amerudia kusema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hasameh kushirikishwa. Lakini maana halisi ya aya hii ni kwamba Allah hayuko tayari kusameh dhambi ya shirki endapo mtu atakufa na dhambi ile pasi na kutubia. Sawa? Yanapo ulipo wewe ni mshirikina, una mahirizi na matunguru, una waganga wako, ukijikwaa tu kwa mzee, kila jambo kupigiwa ramli, kuangaliziwa, akili yako yote imekaa kishirki shirki. Jambo dogo tu, jumba lako limevuja mkono wa mtu, we akili yako imehamia huko tu, ukafa na dhambi ya shirki, Allah hatakusamehe na utaingia motoni milele na milele. Lakini ukitaka kutubia leo ukaacha shirki, ukaamua kurudi kwa Rahman alladhi allama alquran, atakusameh? Hakusameh? Anakusameh. Kwa ukisikia Allah hasameh dhambi ya shirki, maana yake atakayekufa na dhambi ya shirki hali ya kuwa hakutubia. Lakini hapa duniani fanya shirki tani yako, ukiamua kurudi kwa Allah, ukweli wa kurudi, ukafuata masharti ya tauba nasuha, tauba ya kweli, Allah atakupokelea tauba yako na msamaha wako na atakusamehe makosa yako. Sasa kwa kuwa hakuna mwenye guarantee kwamba lini atakufa, ni vema tukatubia mapema. Hatuwezi kujua, tunaweza tukafa na madhambi haya ya shirki, Na tukifa nayo hatuna msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, ndugu zangu, ili toba ya mtu ikubaliwe kuna masharti na vigezo. Nimesemaje? Nimesemaje? Ili tauba ya mtu ikubaliwe kuna masharti na vigezo. Nenda kasome Riyadhu Salihin, mlango wa tauba, utaona mwanawachuoni na wanawachuoni mbalimbali walivyoelezea masharti ya tauba. Masharti ya tauba ni matatu na wakati mwingine ni twende. Masharti ya tatu ni mangapi? Matatu, wakati mwingine manne. Sharti la kwanza la tauba, annadam, ujutie. Kama kweli unataka kurudi kwa Mola wako, kuachana na makosa yako, kuachana na madhambi yako, kuachana na maasi yako, jambo la kwanza jutia juu ya ulichokifanya. Annadam, kufanyaje? Kujutia. Jambo la pili, al-iqla'u ani dhambi au ani dhambi, kujivua kabisa na kosa lile. Ukishajutia liache, nawa mikono na miguu, acha basi, bye bye, sirudi. Sio umezini leo unajutia, da, si mimi kijana wa Kiislamu, umejutia, baada ya siku tatu ukarudia tena, toba yako haikuwa ya kweli, na ndiyo hali ya wengi wetu katika sisi. Kwa hiyo sharti la kwanza la kukubaliwa kwa tauba ni majuto, kujutia. Sharti la pili kuiacha ile dhambi, sio wafanya warudia, wafanya warudia. Na ukifanya ukatubia, ukarudia tena ukatubia, Allah anakubali. Angalia Allah alivyokuwa ni mwema. Lakini sasa inawezekana ikatokea mara mwisho ukafanya kabla hujatubia, nding, kakuchukua Allah, nyau nyaku, akakunyakua Allah, unafanyaje? Kwa hiyo sharti la pili ndugu zangu, kuacha moja kwa moja, kujivua na ile dhambi, kujiweka mbali nayo. Sharti la tatu, alazmu, kula maazimio ya kutorudia. Kwa haraka haraka, sharti la kwanza kujutia, sharti la pili kuacha moja kwa moja, sharti la tatu kuazimia kutorudia. Ukifanya hivyo tauba yako ni taubatan nasuha na imekubaliwa. Lakini ukitubia ukafanya tena, Allah anakusamea. Ukiamua kutubia tena anakusamea, atakusamea hata ukikosea mara 1000 na ukatubia, anakupokelea tauba yako. Sawa Islam. Lakini hii sema bwana we, yes, leo nimepata faida bwana. Kumbe unaweza kubugi step ukarudi, ukabugi tena ukarudi, sagodi, kumbe hana tatizo. Kweli sagodi hana tatizo, ndio Uislamu. Lakini mara ya mwisho ulipobugi kabla ya kurudi, akikuchukua au akikuchukua juu ya kifua cha mwanamke, unavunja jungu, una garantia wewe kwamba hata kuchukua kwenye hali ile. Hapa sasa nani mwenye garantia kwamba kafanya katubia, kafanya katubia? Mara mwisho alipofanya kabla ya kutubia, roho imefanyaje? Imechukuliwa. Umechukuliwa kwenye hali gani? Ya toba au hali ya dhambi, au kafa kwenye kifua chake? Nasema kifua kwa sababu ndio madhambi yaliyoenea, yani katika madhambi makubwa makubwa, shirki nambari 1, namba 2 kuua, namba 3 zinaa. Zinaa shekhe hatari. Zinaa shekhe, mpaka waswaliji wa sala tano tumechemsha hapo. Zinaa shekhe, hapa tuchukue simu zetu tupekue simu humu ndani hapa. Humu ndani kuna wengine wanaswali sala tano na picha za haramu katika simu zao. Umekufa kwenye, unavunja jungu kabla ya Ramadhani. Sheikh, kuvunja jungu unajua sio jungu la kupikia we kijana. Kuvunja jungu kumwasi Allah mwisho mwisho ndio maana yake, si ndio?
Nasema kabisa bwana, mwisho mwisho bwana, huyu binti lazima kama kawaida nipige, alafu mwezi wa haki unakuja. Sasa wakati unapiga ndio unaweza kupigwa na Israeli juu ya kifua chake. Unaenda wapi? Waislamu tutubie taubatan nasuha. Waislamu turudi kwa Allah, ukweli wa kurudi. Kila mwanadamu ni mkosaji, kullu ibni adama khata'un, kila mwana wa Adam. Tena Mtume anasema ni mwingi wa kukosea. Si mimi naizungumza, si wewe unanisikiliza, sote tuna makosa yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sote tutubie juu ya makosa yetu, na namuomba Allah kwa rahma zake, kwa baraka zake, kwa ukarimu wake atusamehe makosa yetu, atufutie madhambi yetu, atuongoze katika njia ya haki, atujalie tutubie kwake taubatan nasuha, na asitufishe ila hali yako tumekusha tubia juu ya madhambi yetu, na atupe mwisho mwema, na aturuzuku siku ya kiyama jannatul firdaus pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume mbalimbali na manabii mbalimbali na wema mbalimbali na mashuhada mbalimbali, wa hasuna ulaika rafiqa. Maswali tufanye mawili huku na huku, mawili tu. Ambaye hajanielewa shehe wangu utakuwa kwanza. Wa alaikum salam.
Na ya kijana mmoja Muislamu sio kwa askari yule alilani kuhusu Magufuli kufa, alilani Mwenyezi Mungu kumuua Magufuli, umeelewa?
Alilaani kwa sababu Magufuli. Sawa, sasa nimeelewa.
Sasa jana ilitokea kuomba msamaha kwa kitendo alichosema vile, sawa. Sasa na sisi watu tulimlani yule mtu kwa kusema neno hilo. Sasa ile unasemaje kwa kusema hilo?
Sawa. Jamani tumemuelewa eh?
Kwa kusema neno hilo. Sasa ile unasemaje kwa kusema hilo?
Sawa. Jamani tumemuelewa eh? Haya, naomba nimjibu swali lake. Ndugu yetu anasema yuko afande. Si ndio hivyo kasema eh? Anasema huyu afande alimlaani, alitumia lugha kulaani kufanyaje? Umetumia lugha gani? Yeye nanukuu maneno mimi eh? Yeye anasema kuna afande alimlaani, alimshutumu, alimtukana Mola wetu, Mola wetu, Mola Muumba kwa kitendo cha kumchukua Magufuli. Kisha sisi Waislamu tumemlaani yule mtu, si ndio hivyo eh? Kisha yule mtu amefanyaje? Ametubia. Kwanza naomba kitu kimoja muelewe. Mimi kama shekhe, kama dai, kama muhadhiri, kama mlinganiaji, sina chuki na mtu, wala watu wenye makosa siwachukii, bali ninawahurumia kwa kukosea kwao. Usulubu wangu wa kidawa, kwa wale wanaonifuatilia kwa ukaribu wanaufahamu usulubu wangu ulivyo. Nikiri mbele yenu jambo moja, sijawahi maisha yangu kughadhibika kama nilivyoghadhibika Ijumaa mbili zilizopita katika msikiti huu. Mimi binafsi nishatukanwa sana na watu wa dini wenzangu, na ninaamini wataendelea kunitukana. Hakuna pahala nishai kusimama nikashika maiki nikapanic nikawajibu wala kuitetea nafsi yangu. Lakini niliposikia matusi yanatukanwa Mola, Mola, sio baba wala mama jamani, si kiumbe jamani, muumba anatukanwa. Kusema la haki, mimi nimechukia na kughadhibika ghadhabu ambayo kwa kweli hata break sikuwa nazo, na sikumlaani mtu, laana sikutoa. Bahati nzuri video zipo na zimerekodiwa. Nilichofanya, yule bwana mwenyewe alisema kama kuna mtu anaamini Mungu yupo apige magoti amuombe anichukue mimi tuone. Na mimi nikamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili wala sio mimi wa kwanza kufanya. Aya ziko chungu nzima, hadithi ziko chungu nzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukunuti akamwombea mtoto wa Abu Lahab, akasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, mtumie msalitishie mbwa katika mbwa wako.
Hakuchukua muda mrefu, amesafiri kutoka Makka anaelekea Sham. Huko njiani Sham anakuja ananyakuliwa na simba na anauawa na simba. Kwa hiyo sikufanya hayo kwa kutafuta kiki, sikufanya hayo kwa sababu ya chuki, na nikizungumza jambo sipendi kulirudia, lakini kwa sababu umeniuliza, bwana yule inasemekana ametubia na sisi tumekwisha mlaani unavyosema wewe. Mimi sijai kusema, sijai kutoa laana. Tunafanyaje? Mimi ninasema tena kwa mara nyingine, ikiwa kweli amerudi kwa Allah na ameomba msamaha kwa Allah, mimi namuomba Allah amsamehe makosa yake na tusamehe sote sisi makosa yetu. Mbona mmekuwa nyonge? Mimi narudia tena, huenda ghadhabu na zile kelele zetu zimepelekea hawa watu kusema wanatubia. Kama kweli kama unavyosema kwamba ametubia, amerudi kwa Mola wake, milango ya Mola iko wazi masaa 24, hakuna anayezuiliwa kutubia kwa Allah. Basi namuomba Mola ampokelee toba yake, amsamehe makosa yake, na tusamehe sote makosa yetu na tupokelee toba zetu. Tuseme amin. Nadhani sipendi huwa kuzungumzia vitu kama hivyo, kwa sababu umeuliza swali, nimekuheshimu, nimekujibu. Shehe wangu mtu wa mwisho kuuliza swali, nimkaribishe. Do, mzee wangu utakuwa wewe wa mwisho, simama kabisa. Ndio. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu
Mimi swali langu lipo katika ile toba. Mfano umefanya madhambi au mfano umefanya madhambi ukaamua ukatubu, una imani kwamba umetubu katika jambo lile, lakini ikawa bado umekaa siku mbili siku tatu unalikumbuka jambo lile. Je, vipi toba hapo inakuwaje?
Ndugu yetu amelia huyu. Ukimwona mwanaume analia ujue kaguswa kweli kweli. Unalijua hilo? Wallahi hakuna msafi katika sisi. Narudia, wallahi hakuna msafi katika sisi. Si mimi imamu mkuu wa msikiti huu, sio wewe muumini wa msikiti huu. Hakuna msafi hata mmoja. Usafi upo kwa mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nasema tena, wallahi hakuna mola wa haki, mola mwadilifu kama Allah. Laiti angekuwa anatuchukulia kila tunachokifanya, tusingelikuwepo mpaka leo hapa tulipo. Kwa taarifa yenu, nyumati zilizopita mtu akikosea, kesho yake anageuzwa jiwe, anakaliwa na watu maskani, huyu fulani, huyu Kishki bwana tumemkalia bwana, jana kafanya ndonga, inaonekana huyo kageuzwa jiwe. Sisi tunapiga sana ndonga, tunapiga sana mijalabati, madhambi mengi tunafanya, lakini Allah asubuhi ukiamka wala kakuacha tu. Subhanallah. Ndugu yangu ambaye umetoa machozi kwa uchungu, naomba nikwambie kama ifuatavyo. Umefanya kosa leo, fanya haraka, tubia kwa Mola wako wa haki kwa kuzingatia masharti ya tauba. Jutia, iache kabisa kosa lile na weka maazimio kutorudia. Ikiwa kosa umemfanyia Allah moja kwa moja, ikiwa kosa umemkosea Allah kwa kudhulumu haki ya mja wake, au kwa kumsengenya Muislamu mwenzako, au kumtukana Muislamu mwenzako, au kumchukulia mke Muislamu mwenzako, kosa umemfanyia Allah lakini kupitia mja, sharti la toba linaongezeka, linakuwa ni masharti manne, na yule uliyemkosea umuombe ili Allah naye akusamehe. Leo umekosea, usiku wa leo umeamka ukatubia, kesho tena ukakosea, usione tabu tena kurudia kwa Allah na kutubia. Shaitani anawavunja moyo wa vijana wengi, anamwambia baba mashine wewe kutubia, wewe hujui madhambi yako baba, wewe milango ya toba, anakusemesha moyoni, nawe sema kweli, liwana liwe bwana, mimi bwana Mungu hawezi kunipokea, mimi najijua, mimi mchafu sana. Shetani huyo. Uchafu wako hata ukikusanye kwenye ardhi hauwezi kuzidi ukubwa rahma za Allah na msamaha wa Allah.
Wasia wangu kwenu na kwangu mimi mwenyewe, sote ni wakosevu, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Ukikosea fanya haraka utubie. Kama umauti utakufikia kufikia hali ya kuwa umekwisha malizana na Mola wako, kesho tena ukatereza, fanya haraka utubie. Shetani atakwambia unafanya mchezo. Allah anasema katika hadithul Qudsi, ukikosea ukakosea ukarudia na kusameh. Tena anasema mja wangu ananiambia hakuna kunisamehe makosa ila wewe. Allah anasema angalieni malaika wangu, mja wangu kumbe anajua kwamba kufuta madhambi ni mimi peke yangu. Lakini wasia wangu, tukishatubia hebu tujidhibiti tusirudie makosa. Hii ndio taubatan nasuha. Allah kusameh, anisameh mimi, atusameh sote makosa yetu. Mzee wangu wa mwisho hapa nimkaribishe Sheikh Shabani hapa. Shabani.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi naitwa Seif Ali Masudi.
Ndio.
Swali langu ni moja. Kabla siku za mwanzo, kabla ya mwezi wa Shabani, kuna ndugu yangu mmoja nilimwendea kwenda kumshauri kwamba aingie katika ibada ya swala tano. Nenda kumshauri. Nilimuita nikamshauri. Lakini baada ya kumaliza kumshauri alichofanya, bwana wewe kuanzia leo sitaki kuongea na wewe mpaka kiyama. Hapo unavyo, yani sitaki kuongea na wewe mpaka kiyama. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba tu nikawa najaribu kumsihi, lakini baadaye akawa anaendelea vile vile, na tuliondoka kiwa na yeye na kauli hiyo hiyo. Ila sasa baadaye mimi nikawa najawa tena mawazo, ila mwanzo wa Shabani huu, mwanzo siku za mwanzo za mwezi huu wa Shabani, mimi nikajikuta tu namuendea yule jamaa nini kijana, namuendea nikamuita tena, nikamuomba msamaha. Nikimuomba msamaha kwa maana ya kupokea mwezi wa Shabani na kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Nikamuomba sana msamaha, lakini bado akawa na kauli ile ile. Sasa swali langu ni kujua kwamba Mwenyezi Mungu kuhusu ile anasemaje?
Asante. Kwa haraka haraka. Asante. Kwa haraka haraka. Kuna ndugu yake katika Uislamu haswali, alimwendea kumrai, kumshauri, kumnasihi aswali sala tano. Yule bwana namna alivyokuwa mkaidi, ilifika pahala anamwambia mwenzake, kaa mbali na mimi, usinifatefate, na kuanzia leo nini, tusiongee, tusisalimiane, tusizikane, kaa mbali na mimi. Huyu bwana amekaa tena. Juzi mwezi wa Shaaban ulipoingia, ana kauli anaikumbuka kwamba tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumaliza migogoro yetu. Tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huna kesi na mtu, kwa sababu Allah huwa kuna msamaha huwa anatoa kwa watu, isipokuwa wagombanao huwa hawasamei mpaka wapatane. Akaamua kumfuata muombe msamaha, akakataa na ameng'ang'ania msimamo ule ule. Wewe ulichokifanya ni jambo jema sana, kwenda kumlingania Muislamu mwenzio aswali sala tano, na yule bwana ameonyesha ukaidi wa hali ya juu. Ilitakiwa kuambia tunaombee kwa Allah, Ibilisi ananichezea bwana, nakuahidi, au inshallah nikijaliwa, angeleta hata maneno fulani ya kupoza poza, lakini kawa mkali mpaka anakuambia wewe usinifuate fate, tusongee mpaka kiyama. Hajui atendalo maskini huyo. Na kama ana elimu basi kwa haya aliyoyafanya amekufuru, na kama ni mjinga kabisa taarifu be hajui, inawezekana akawa hajakufuru. Sasa wewe kumfuata tena kumwomba msamaha pale, wewe ulikosea, kwa sababu hakuna ulichokosea wewe. Wewe ulikwenda kumrai mtu, kumshauri aswali sala tano, lakini moyo wako mashallah tabarakallah ni mrahimu mkarimu, ukaona pengine kwa kumkwaza yule huenda na mimi nikakwazika katika funga zangu, ukamfuata tena, umefanya jambo jema tena, ingawa hukuwa na kosa na hukuwa na sababu ya kumwomba msamaha, sababu ulichomuitia ni jambo la Mola mlezi. Karudia vile vile wewe, wama alaina illa albalaghul mubin. Allah anasema wala hakuna juu yetu ila ufikishaji ulio wazi. Umefikisha tena mara mbili, amekaidi mara mbili na msimamo wake ule.
Muombee dua katika swala zako, Allah muongoze, amjalie swali sala tano, na achana naye, wewe umeshafikisha. Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze yeye na atuongoze sisi sote. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.